Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Welcome everyone. If I see the number of cameras and people, it looks like a Champions League final. That shows again the importance of the game. It shows the interest of every Tanzanian in the game, for the game. So I like that pressure. I like that attention. It gives you an extra boost. But to go to the game, I think we cannot compare to last year. Different squads, different coach on the other side. So also the situation is different. Last year we were ahead. This year we are 4 points behind. So that shows again on for our side to one, it's a derby, but in the ranking we have to take it even more serious than before to close that gap or try to close that gap. It's also for us the first big test of the season to go into the future. So it's good to see tomorrow and to evaluate the motivation, the actual level of every individual, the actual level of our team spirit, because the team spirit will make the difference tomorrow, because the individual qualities are quite equal, in my opinion. If we talk about the squad, then I can say that Gerson, Kagere, they're outside of the country with long-term injuries. We have Morrison injured, and we have Mugalu and Chama injured for tomorrow's game, unfortunately. The last I would say is that I hope the game will be played on the pitch in neutral circumstances with good linesmen. I think if you see to the results of this season, Yanga was unbeaten till now, so I think they're the big favorite for tomorrow. But for us, it's a good and excellent, exciting challenge to take the result our side.
Nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, pia kuelekea mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi pia mazuri kutoka kwa walimu wetu, na tunatarajia pia kufanya maandalizi yetu ya mwisho leo. Pia tunaamini atakuwa mazuri kwa kujiandaa na huo mchezo. Tunategemea kwenda kukutana na mchezo ambao utakuwa mgumu, kwa tunaamini kuwa mpinzani timu nzuri, au ukiangalia hata sisi wenyewe wametuzidi pointi. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu wao wamejipanga vizuri, lakini sisi mwisho wa siku tunaamini katika maandalizi yetu tuliojiandaa. Tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo wa kiungwana kwa wapinzani wetu na mchezo wa kupambana kwa ajili ya timu yetu tuweze kupata pointi tatu. Kikubwa niombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kuiangalia timu yao, kuweza kuisapoti, na naamini Mungu atatusaidia, tutaweza kuondoka na pointi tatu, kwa sababu naamini tunahitaji sana pointi tatu ili tuweze kupunguza hilo gap iliyokuwepo kwa wao waliokuwepo mbele yetu. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.